Na mapumziko ya mwisho wa wiki. Mimi ni Ana Mwasioke na karibu katika taarifa ya habari asubuhi hii katika Jambo Tanzania. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa onyo kwa baadhi ya wakimbizi waliopewa uraia kutoka nchini Burundi kuacha mara moja tabia ya kuwahifadhi wenzao ambao hawajapewa uraia na kuishi ndani ya makazi ya Mishamo na Katumba na kuwataka waondoke mara moja kabla ya msako kuanza. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo mkoani Katavi mara baada ya kupokea taarifa ya mkoa wa Katavi juu ya hali ya raia hao na taratibu za kupewa uraia wa Tanzania. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi na ripoti yenye maelezo zaidi.
Akiwasili majira ya saa za jioni katika uwanja wa Mpanda, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anawasili Ikulu ya Katavi kuzungumza na watumishi, huku mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Rafael Muhuga akianza kutoa changamoto awali.
Kwanza, walionyimwa uraia wa Tanzania wapo 995 kule Katumba na Mishamo wako 1155 na hivyo kufanya jumla yao kuwa ni 2150. Kundi la pili ni wale walioomba uraia ambao majina yao hayakurudi, hayakuonekana baada ya kupelekwa kwa ajili ya kibali. Kutoka Katumba wako 65, kutoka Mishamo wako 184, jumla 249.
Ndipo sasa akalazimika kutoa karipio kali kwa raia hao na kuagiza uongozi wa mkoa kufanya operesheni za ghafla.
Kwenye eneo hili hawa lazima tuwaambie, hawa wamepata uraia na sasa anaitwa Mtanzania. Taarifa tulizonazo, wanaendelea kuingiza ndugu zao kutoka Burundi, wanaongeza idadi hapa, na tuna Watanzania tuko milioni 45, tumewapa uraia wako ndani ya milioni 45. Hatutarajii kuongeza kwa kuleta wengine tena kutoka nje. Lazima mara nyingi ukaguzi ufanyike kwenye haya makambi, kwa sababu yakuwa kama ni maficho ya wageni wanaotoka huko nje ya nchi bila utaratibu. Kama kuna mtu amepata uraia, yeye behave na sheria za Kitanzania, huo ndio utaratibu. Na wengine wameshaanza kugombea gombea vyeo, sasa wamepata vyeo ndani ya nchi, wasitumie nafasi za vyeo hivyo kuleta watu wengine kutoka makwao. Yeye ndio tumemruhusu kuwa Mtanzania, asitumie nafasi hiyo kwenda Burundi alafu anarudi hapa analeta wengine tena nje ya utaratibu. Tukimkamata huyo Mtanzania ambaye tumempa kibali ameleta mtu mwingine, tutamuondoa tu. Nendeni mkawaambie kule kule kwenye makambi waliko, kabla hawajaanza kwenda kwenye vijiji vingine. Wanawatumia hawa alafu ndio wanasafiri nao kwenda nje ya Katavi, nje ya eneo lao.
Je, vipi swala la silaha likoje?
Maeneo haya kuna mzagao mkubwa sana wa silaha. Ukiamua kukamata risasi unapata maeneo hayo, na waambieni wao wajilinde wenyewe. Wakiruhusu watu kuleta risasi na bunduki kwenye maeneo yao, kwa ndio maeneo ya kukimbilia, serikali tutashawishika kufanya vinginevyo. Watanzania wamezoea kuishi kwenye nchi iliyokuwa na amani, hawajazoea kuishi kwenye nchi yenye vurugu. Ni matumaini yangu kwamba mtaimarisha jambo hilo.
Kutoka Katavi, Adolf Mbata, TBC.
Naam, tuangazie.